Ile bwana, ukinikuta Kawe na mawe, ukinikuta Mbezi mi mshenzi, ukinikuta Tandale mi natambaa, ndo kama huku ukinikuta Vingunguti huku. Yaani kama tozi tozi, yani dakika mbili ustana uweka pembeni afu nakuonesha za kiuni.
Kwa hiyo Magolide anabadilika kutokana na mazingira.
Mwana. Mimi nabadilika kutokana na mimi sitabiriki kama hali ya hewa. Yaani usinitabiri, mimi sitabiriki. Yaani kama hali ya hewa mzee.
Mwanangu tumalizie, najua muda sio rafiki.
Yeah.
Unawaambiaje watu ambao wanaamini kwamba wanawote ambao mnaenda South kama mmefeli maisha? Ushakutana nacho kitu hicho?
Bwana, kwenye komenti watu wanachamba sana mafuta, komenti moja like mbili kwa mafuta. Hawa wanaimba sana taarabu watoto. Mwingine mwenzako account.
Subiri, comment moja like mbili sielewa. Inakuwaje comment moja like mbili?
Sasa unajua mwingine aposti chochote kwenye akaunti yake. Yeye akikaa anaangalia Magolide kafanya nini aharibu. Mwingine badilisha viatu. Mwingine vipi nyipa kulala hakuna, mnalala nje. Bwana nyumba yetu hiyo.
Kweli nazionaga hizo.
Ina vyumba 8 hiyo. Mimi hadi huyu mwenyewe kwetu mnalala, mimi hapa kote kwetu hapa. Yaani sisi tunaenda kule kutafuta kutoka na maisha tulioacha mtaani sio poa.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Kama ilivyoada, kama ilivyo kawaida ni exclusive kunako YouTube channel yetu, na miongoni mwa watu ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama. Mmoja kati ya watu ambao wana kijiji mtandaoni ni mwanangu anaitwa Magolidemijino. Mmoja kati ya watu ambao wamejipatia umaarufu mkubwa kunako mitandao ya kijamii, especially kupitia kwenye mtandao wa TikTok. Ukienda TikTok bwana, ukiandika Magolide, video kibao zinakuja pale. Kuna misemo mingi ambayo watu wanaishi nayo, lakini wafahamu nani ambaye ameianzisha ama nani ambaye anaimiliki. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute ndugu yetu hapa tuzungumze naye kutoka kule maeneo ya South mpaka Bongo. Tunapiga naye story zote kuhusiana na yale ambayo amekuwa ameyafanya kila kukicha mtandaoni, na kubwa zaidi kwa watu wazima wamfahamu Magolide ni nani, kihistoria alianzia wapi, ilikuwaje mpaka akafikia pale ambapo amefika. Mzee, inakuwaje?
Kama kawaida askari wangu.
Pale ambapo unasema kwamba una kauli zako zile ambazo unazungumza mtandao, kama unakubali hivi, hebu tugie kidogo kwanza.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Mr. Jean de Jean.
Hatuna maduka na ndio maana hatutoki vitambi.
Ilianzaje hii kwamba hatuna maduka na maana tutoke vitambi? Kuna mahusiano gani kati ya maduka na vitambi?
Yaani of course mtu ukiwa na duka mjomba lazima utoke kitambi. Huwezi ukawa na duka afu ukawa huna kitambi, utakuwa unatongopea. Wewe utakuwa dalali wa dukani, sio duka lako hilo. Yaani wewe ukiwa na duka kitambi lazima kije. Mimi mwenyewe mwanangu ujue bi mkubwa wangu, faza yangu Biaindi, umeona duka hilo limefungwa. Yaani hao wote walimiliki maduka, yaani mzee wangu mwenyewe alikuwa na kitambi, sema nikikuonesha hata baba yangu sasa hivi utaona kweli hana duka. Na kitambi hana.
Sawa. Mmoja kati ya majina ambayo anasumbua sana mtandaoni ni Magolide. Watu wanatamani wamfahamu Magolide ni nani? Tuambie sasa wale watu ambao wanapenda kile ambacho wanakufanya kila kukicha mtandaoni. Magolide ni fulani, ni mtoto wa fulani, alizaliwa sehemu fulani, na tulianzaje kifupi kutoka hapa mpaka kufunga safari mpaka South.
Tai bwana, mimi ni mkazi wa Vingunguti, ni mzaliwa wa Vingunguti. Au sio bwana, sema harakati zangu zilinipeleka hadi Manzese. Zikanipeleka hadi Manzese Midizini. Na sio Manzese tu, yani kwa kifupi Tanzania yote, before hata hiyo dunia kunijua au Tanzania. Yaani kwamba mimi pande zote kwangu. Tunajua zile mimi safari yangu bwana ilianzia hapa hapa.
Bongo.
Hapa hapa Bongo. Yani hiyo kauli mimi nilikopo hapa hata sasa hivi kumwambia mtoto hapa anakwambia hapa asante sana nini hatuna maduka hapa na pale, anakuelekea anakuelekeza.
Kabla hujaondoka hiyo kauli ulikuwa nayo.
Hiyo sio kabla sijaondoka, yani nilivyorudi Bongo hiyo kauli hadi siku nayoiongea uzuri wake nilipo na mkali ule pale Manjalino. Kaambia da mwanangu kweli hatuna maduka ndio maana tutoki vitambi kutoka na nimesaganya mjomba wangu. Nimepiga sana misele mwenyewe, si unaona maisha yanayotokea huku mjomba wangu. Mpaka nikaona hapa sio kweli, ngoja niende SOUTH AFRIKA. SOUTH AFRIKA naye kuna mapindi tulimiliki maduka. Ya ilikopo sio yetu ila tuliamiliki. Yaani kwamba ile unatumwa si unajua zile nini nini, lakini bosi unamuona kitambi anacho. Ni wa nje hamna hata vitambi. Yaani kwamba anakula yeye, si unajua zile. Ushaona zile mwanangu Nyundo.
Naomba tusifike kabisa kwenye SOUTH AFRIKA, tuanzie hapa nyuma hapa. Magolide na familia.
Yeah.
Watu wazima wafahamu kwamba Magolide ni baba mwenye watoto wangapi.
Yeah.
Nimeona status umempost mchumba hivi.
Yeah.
Muelezee kidogo.
Bwana ule mchumba wetu na hivi soon naenda kumuoa.
Hongera bwana.
Asante sana. Asante sana.
Una watoto?
Ai bwana, mimi mtoto bwana sina, uongo zambi. Ila kwamba yani naweza nikasema sometime kama ni miziki ya bahati mbaya. Nilitajiwa niitwe baba ndani ya mwezi wa 8, sema imetokea hitilafu za kinamna gani hapa na pale, mke wangu mimba imeharibika.
Pole sana mzee.
Asante sana.
Tulianzaje safari ama tulianza lini safari ya kutoka hapa kwenda South na kulikuwa kuna ugumu gani wewe?
Bwana, mimi nimeanza kwenda South Africa nakumbuka ilikuwa 2018. 2018 nimeenda South Africa nikakaa miaka, yani sijui miaka mingapi, sema nimeenda 2018 nikarudi 2023, 2022. Nikafuata pasipoti. 2023 mwezi wa kwanza nikajichenga. Ya.
Ile ya kwanza ulienda bila kuna passport.
Nilikuwa sina pasipoti.
Unakumbuka mkasa upi mkubwa ambao ulikutana nao kipindi kile unaenda ile kwa mara ya kwanza ambao hukuwa na passport? Kitu ambacho ukitafakari unasema da, yani bado kidogo nakata tamaa, yani bado kidogo ni gaili.
Bwana, boda. Boda Mozambiki walinikatalia kunigongea pasipoti yangu, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana baada ya wenzangu wote kupita, mimi nikaambiwa we mdogo huwezi kugongewa pasipoti yako, rudi ulipotoka.
Kipindi kuna miaka mingapi?
Kipindi hicho bro nimeacha shule hapo. Hapo nakumbuka niliacha form 3. Nimeenda South Africa mjomba wangu, yani fezea. Nikasema sio kweli, siwezi nikarudia nyumbani, nishafika hadi Mozambiki nirudi tena Tanzania. Hapa sio kweli.
Nyumbani tuliaga lakini.
Mimi sijaaga. Alafu na mama alikuwa anaumwa TB. Sijaaga first time. Na yupo utamuuliza kama niliaga.
Ulikuwa unawaza nini mpaka nisafiri, kwamba unahitaji maisha mazuri, tunahitaji kazi, ama ulitamani tukaishi mji wa watu?
Bwana, mimi kazi yangu mimi bwana nisimfiche mtu kutoka na wewe mpaka umenifuata jamii, which means inabidi ijue. Mimi nilikuwa nauza bange before, nimeiba sana. Sana, yani hata ukiuliza mitaani hapa, mimi sasa hivi mpaka nakaa na jamii kama hivi ujue, yani mimi nashukuru Mungu.
Umebadilika.
Nimebadilika. Yani niko sometime hadi jamii yenyewe kukaa na sisi ilikuwa inaogopa ujue mwanangu Nyundo. Yani kwamba hata mwenyewe ukiangalia tu maisha yangu ya mtandaoni na maisha yangu ninayoishi yanafanana. Sio tofauti. Kwani umenikuta Mbezi? Umenikuta Vingunguti Nyundo? Maisha yangu mimi ndo haya haya hadi mtandaoni. Mimi sikopi life. Si fake Nyundo.
Hivi kule South ambapo mnaishi tumeona zile video ambazo mnakuwa mnapost zile. Wana kibao. Hivi muda gani ambao mnafanya kazi? Watu wanajiuliza, hao wao ni muda wote wao wamekaa tu, wanatutungia maneno muda wote. Muda gani ambao nyinyi mnapambana?
Bwana, pale ndo ofisini.
Pale ofisini pale.
Yani pale ndo kazini, yani pale ndo kuna, yani pale ndo kila kitu. Ila kuna muda ambao sometimes mnakuta mshakutana au vipi kaka? Unaona muda kama ile Mamba na Kiboko ile video na ishoot ile kaka, nilikuwa na njaa sana ile.
Mamba na kiboko na kiboko.
Mamba na Kiboko nani kiboko? Mamba na Kiboko nani kiboko? Asa kama we kiboko njoo shamba, kumbe jatoka bado. Ile nilikuwa na njaa hakuna. Ile video nilikuwa na njaa mzee. Kuna mwanangu akuitwa namba 9 akaniambia we mbona una trend Bongo? Hapo nilikuwa na trend ila kuna watu walikuwa hawajaanza bado kunifuatilia sahihi. Ushaona zile. Sasa mimi nilivyoona vile nikaona kumbe mimi na trend baridi.
Wacha ni wapi?
Wacha niwape. Na mwanangu alikopo aniachi hivi hivi. Tunashoot zile video sometime anatoa chochote kitu, mwanangu nenda kakazie, sometime mimi ujue labda siku hiyo ujue alete haisomi.
Sure.
Ushaona zile. Huku mchumba anasumbua, bi mkubwa haelewi. Unajua zile mzee mwenzangu, miziki kama hii.
Yule ambaye ulikuwa unamwambia sasa kama ni kiboko kama vipi usije, nani anaweza kumtaje pale?
Ile sio mtu, ni watu wakina Nonino, wakina Nonino wapo wengi. Yaani wakina Nonino ni watu wanaopenda kuzungumzia watu. Unakuta mwanangu Nyundo kuna watu wanakuchukia afu hawakujui na wewe huwajui. Ndo wale zile ndo meseji zao. So mtu mwingine yoyote. Yaani kama ukiwa fans wangu yale maneno yasikuumiza hata kidogo. Ila kuna watu
Ndio unamwambia hujatoka bado.
na so yani ile hujatoka ila hawajatoka bado. Sahihi.
Tuwarushe wana gani umewaacha pale Baskari?
Kule South Africa kuna namba 9.
Namba 9 naye mkali.
Namba 9 naye mkali. Anuizi naye mkali. Mwanangu Mesusa Iloli ndo kabisa. Farakani mjeuri. Machizi kibao Bloemfontein oya mwanangu nyumbani pale.
Hivi form 10 ni mtaa ule?
Yaani ule 9 Bloemfontein pale Blam yeye anafanya kila kitu. Yaani wewe ukitaka mandhari ambayo sometime mandhari mwenyewe kuna vitu vingine siwezi nikavizungumzia.
Sure.
Sema kwamba pale yani ukiingia ndio maana hata Nagwa na Clamvevo walivyokuja South Africa ujue yani shida waliipata kututafuta.
Ni nani ambaye alikosea kwenye 6 dakika 9 9 dakika 6 mzigo ukatumwa alafu namba jina lile lile jina lile lile? Ni nani alikosea kutuma muamala?
Bwana ile pale ile ndo narudi huko huko wote wakina Nonino. Kuna mwingine mwenzako anajua kikunyima wewe ugali utakuwa uli siku nzima.
Sure.
Ndo namwambia sasa baada ya 6 Na nimempa 6 kaeka 9. Lakini muamala umefika. Na jina lile lile Mr.
Jina lile lile.
Ashante, Ashante Shana.
Biashara kutoka wapi sasa hii?
Bwana mmiliki wa Ashante Shana hapa nilimuona sema kaondoka. Mimi bwana kuna mjomba wangu mwenzako kuongea vizuri hajui. Wewe mjomba wangu ukimwambia aseme suruali hapa mwenyewe utacheka. Si unajua zile. Sema sometimes sasa kwenye lafuzi zake anavyoongea ongea mimi nakuwa nazikubali sana. Si unajua zile. Ila nikasema nikawa naongea si unajua zile sometimes nini hatuna maduka sijui nini nini, sema unashangaa. Nilivyochukua mara moja zikawa zinaondoka, nikasema kwa nini sizitumie?
Inaondoka.
Na nashukuru Mungu alhamdulillah, nimeingia Bongo, nimefuata sheria zote. Na mimi ndo mmiliki wa halali wa zile kauli.
Umesajili?
Mimi siti neno, sema mtu atumie kiolela afu ataona.
Unamfunga.
Mimi siti neno. Siti neno. Japo kuna watu wanatumia, wengine tunawasiliana, wengine hatuwasiliani nao.
Wanaomba.
Ila mchongo mdogo kutoka tushaingia Bongo utasikia kitu.
Tamani tuna matisheti yetu nini, asante sana nini.
Asante sana, asante. Siti neno. Nyundo. Siti neno hata kidogo kaka. Nitaharibu. Yaani kuhusu hiyo usikonda ni mchongo mdogo. Mimi balozi watoka magetoni, unajua unajua logo ya Chimakeke?
Chama kike kumbe mwanao ule.
Ni balozi wake mimi.
Afu nimeonaga sometimes unakuwa unahamasisha vijana tu kama getoni njoo tupambane nini.
Sahihi sahihi. Hata zile contact sio kwa ubaya. Bro, si tupo wengi hapa, hii nyumba yetu, lakini mbona mimi sipo kwetu? Ushaona zile. Unapokaa kwenu utakuja kumchukia kila mtu mwanangu Nyundo. Kutokana kuna maisha kabla ya leo, afu kuna maisha kabla ya kesho.
Hebu tuatishe kidogo mdomoni tumeweka shilingi ngapi hapo?
Bwana.
Kuna mazabu fulani.
Hapa mdomoni mwanangu Nyundo nisiongope. Yaani mdomoni hapa takribani hela kibongo kutokana haya hayatoki haya.
Hebu onesha mdomo. Ah, maneno gani hayo eh?
Haya hayatoki haya.
Hayatoki hayo.
Haya na miaka nayo 4 sikosei 5.
Waonyeshe kidogo.
Ya, au nicheke. Nicheke nini? Nitalia hapa Nyundo.
Shilingi ngapi tumeweka?
Hapa bwana kila jino moja nimeweka 850.
800,000.
850. 850 randi hiyo. Sasa 850 pale tusiwaongopee, wao wenyewe wanazo simu zao, akaangalie thamani ya SOUTH AFRIKA, akaangalie na thamani ya shilingi, jibu atalipata.
Yapo mangapi hayo?
Haya niliweka 6, sema moja limetoka.
Mwanangu unatembea na utajiri na kwaje? Tunalia njaa huko mtaani.
Kutoka na sijakuwepo Bongo, nilikuwepo SOUTH AFRIKA.
Kwa kule kawaida.
Haya soma bati mjomba wangu anavutia sigara, analia kisamvu, sambusa.
Usalama vipi sasa? Maana unatembea na hela mdomoni. Usalama kule ambapo unaishi SOUTH AFRIKA wakusumbui?
Mimi na wakali, mimi sitembei na bodyguard Nyundo. Ndio maana ninavyokuambiaga wanangu wakali wanamaanisha. Mimi sitembei na bodyguard kaka. Na ndio maana hata ulivyokuja hujakuta bodyguard, na hata kwenye interview mimi yani huwezi ukaniita eti ofisini nije na bodyguard. Mimi ukiniita labda nimekuja na wakali mabaharia wangu wawili watatu nini. Si unajua si wagwani, si machizi Nyundo. Yeah.
Hebu tumalize, kuna mgawanyo wa namba. Nyinyi mnatembea 32, kuna 45. Kuna watu ambao hawafahamu hizi namba zimekaaje au tafsiri yake nini hasa?
Yeah, bwana 32 mimi naweza nikai explain kutoka na ndo namba yangu. 32 ni meno ya mtu mzima Nyundo. Yaani 32 ni meno ya mtu mzima alokamilika. Hata wewe unaotusikiliza sikiliza vizuri. Yaani 32 hata wewe ni 32.
Sababu ni mtu mzima na meno yamekamilika.
Na hata hao wanaotupinga upande wa pili wao wenyewe ni 32 vile vile. Ushaona zile. 32 ni meno ya mtu mzima, ni meno yalokamilika. Hizo namba zingine mimi wadogo zangu hapa mtaani ndo wanazitumia tumia. Mtu kama mimi siwezi nikatumia namba tofauti na 32.
45.
Hiyo si, hiyo na hizo wadogo zangu hao na mimi 32.
Sasa kuna tetesi ambayo tumesikia mitaani. Unajua nyinyi huwa sisi tunafuatilia japo nyinyi wenyewe hamjui. Watu wanasema bwana Magolide jeuri yote unaiona mtandaoni bwana kuna mwamba alizingua kwenye nyimbo. Kaje tuliweke sawa ili. Kaje ni mwanao ama kuna namna yote ambayo alishaye kuzingua ndio maana tunampiga maneno.
Wewe alokuambia hivyo nani?
Maneno wale watu wako nyinyi, watu wako kwenye mahela tu, maneno yapo mitaani huko.
Ine chalali ilikuwa hivyo kwa kipindi kile, kutokana hata huyo alosema kisa nyimbo tulikuwa tunamzingatia like mke wetu. Yaani kwamba Magolide sielewi, sisi tunatia mzigo, Magolide mwanangu hela dundo ana sijui ya kuvaa nini, sisi tunatuma.
Kaje huyu, kaje huyu.
Sijamtaja mtu jina. Sema kwamba tulikuwa tunazingatia ujue sometime ujue. Ushaona. Na mimi mpaka nakuzingatia na mimi unizingatie kutoka na mimi napandisha klipu zako, mimi unanilipa nini?
Sure.
Tunasapotiana yani.
Tunasapotiana sana, inabidi usapoti. Kutoka na mimi na maduka yangu sometime labda nina logo zangu na nini. Unavonitaja ujue maduka anaenda kama sasa hivi mimi ninavyoitwa kupiga matangazo 1 2 3, si unajua. Lakini sasa unakuta mtu anaenda yeye tu, mimi hataki niende. Mimi nisharudi hadi Bongo hapa, nimerudi hapo kumuuliza mtoto nisharudi nishavaa hadi Belia. Nimechukua mabeli nikapeleka hadi SOUTH AFRIKA uje.
Support mwana.
Nikasapoti. Hasa kama ile muziki ikawa watu wanamtumia hela bwana usimtaje Magolide, Magolide sijui nini, ikawa mambo mengi si unajua zile. Mimi nikaona kila mtu analingia chake. Haimbi peke yake yule. Nikaenda kweli kwa ndugu yetu Shabani Hemedi Mgwilu, mwanangu jeusi au sio bwana. Bwana tukaongea story mbili tatu. Unilipa hawezi. Ila kwamba mimi unanilipa vipi mimi bwana, mimi nakustandia na wewe kwenye nyimbo zako utakuwa unanitaja mimi kutoka na Magolide, ni sio Magolide. Asmini mwangalia anaanguka huyo. Nyi vipi nyi? Nyi mna maduka nini? Ushaona zile kwenye 1 2 3 mwanangu Nyundo. Ndo mtoto akaja kufeli, wakawa wanamtumia hela ujue. Asinitaje mimi kwenye singeli.
Kama designer ulipanga kukuua fulani usisikike yani.
Nisisikike kutoka na harakati zangu kaka zimeanzia mbali. Ye mwenyewe naweza nikasema ni moja ya mpinzani wangu. Kutoka na why not Magolide. Tumeanza mbali, yani kwamba mwenyewe anajua mimi nimempa nafasi kubwa sana SOUTH AFRIKA. Na hilo mwenyewe atapinga, sema mwenyewe anajua. Yaani akikaa akiona tu habari kama hivi mwenyewe anajua Magolide nani. Ushaona zile kutoka na nilikopo ni moja naweza nikasema nilikuwa gani so fans wake kutoka na muziki si usikilizage muziki wake. Ila napendaga anavonitaja. Kutoka nataki nitaja nikisikilizaga tu Magolide nyimbo kulobakia kote sisikilizi narusha. Ushaona.
Kwa pale alipokutaja.
Aliponitaja tu nachukua na status Goma Mchebuyo.
Ile alipoimba pale kwamba wana kibao hapo Sauzi kama vile kama alwadisi fulani hivi ilikuwaje?
Ile pale kutokana naweza nikasema kama kajishaua. Za kiuni kajishaua. Nangu SOUTH AFRIKA mwanangu watu wanaishi yani watu wanaishi maisha. Yani yale ndo maisha ya kweli. Si unajua zile. Na ndio maana unakuta hata sometimes mimi mwenyewe mwanangu ujue maisha ninayoishi mimi kaka Nyundo. Yaani sikopi ujue sifeki. Hapa nyewe ujue nikitoka hapa nataka niache clip na wagwani pale. Yaani kwamba ndo maisha yangu ujue yani sometimes mtaani. So de ile mimi nishakaa sana kwenye marumaru viatu vangu havikanyagi mchanga. Leo hii nipo Bongo ati nikashutie Mbezi. Nikashutie Mikocheni.
Watu lazima waone tulipotoka.
Nipo huku ndo nipotoka. Clip moja niachia. Napoishi Uswazi ndo maisha yetu, nitafanyaje Uswazi ila ndo kwetu kule chumba cha mganga huku mwizi anakanda. Ushaona, yani ndo maisha yangu mimi Uswahilini. Si unajua zile. Nyundo.
Kuna kauli moja naikubaliki sana ile kwamba ukinikuta Sinza nani, ukinikuta wapi, ile ulipigaje ile?
Ile bwana ukinikuta Kawe na mawe. Ukinikuta Mbezi mimi mshenzi. Ukinikuta Tandale mimi natambaa, ndo kama huku ukinikuta Vingunguti huku. Yaani kama tozi tozi, yani dakika mbili ustana uweka pembeni afu na kuonesha za kiuni.
Kwa hiyo Magolide anabadilika kutokana na mazingira.
Mwana. Mimi nabadilika kutokana na mimi sitabiriki kama hali ya hewa. Yaani usinitabiri mimi sitabiriki. Yaani kama hali ya hewa mzee.
Mwanangu tumalizie, najua muda sio rafiki.
Yeah.
Unawaambiaje watu ambao wanaamini kwamba wanawote ambao mnaenda South kama mmefeli maisha? Ushakutana nacho kitu hicho?
Bwana kwenye komenti watu wanachamba sana mafuta, komenti moja like mbili kwa mafuta. Hawa wanaimba sana taarabu watoto. Mwingine mwenzako account.
Subiri, komenti moja like mbili sielewa. Inakuwaje komenti moja like mbili?
Sasa unajua mwingine aposti chochote kwenye akaunti yake. Yeye akikaa anaangalia Magolide kafanya nini aharibu. Mwingine badilisha viatu. Mwingine vipi nyipa kulala hakuna, mnalala nje. Bwana nyumba yetu hiyo.
Kweli nazionaga hizo.
Ina vyumba 8 hiyo. Mimi hadi huyu mwenyewe kwetu mnalala, mimi hapa kote kwetu hapa. Yaani sisi tunaenda kule kutafuta kutoka na maisha tuliyoacha mtaani sio poa. Ushaona hapa yenyewe hiyo hapa kwa bibi mzaa baba ujue. Na kwa bibi mzaa mama huko. Si unajua zile. Yaani sio kwamba watu wanaishi kule hawana pa kwenda au hawana makwao. Ushaona kama mimi before nilishindwa kuishi Bongo kutokana nilikuwa sipawezi, mimi nilikuwepo mwizi. Kwa hiyo community na raia nilikuwepo sendi na usawa. Ila sasa hivi nimekuwa nimebadilika, ndio maana kila mtu ananipenda, nafanya maisha yangu. Lakini usiseme eti wanaoenda SOUTH AFRIKA wote cha kufanya hawana, sijui hawana nyumba za kukaa. Oya bro, kuna watu wanaishi SOUTH AFRIKA mwanangu. Nimeshakaa na Bongo hapa hapa, kuna watu mwanangu mbona analala hadi 30 ndani hapa hapa Bongo bwana.
Chumba kimoja.
Chumba kimoja Bongo. Au sio bwana? Yaani kuna lifestyle nyingine na mwingine analala kutoka na Nyundo mwanangu ana ghetto, ngoja nikalale kwa Nyundo. Aidha kwa labda una waifa. Si unajua aidha labda kwetu sisi hawapendi bange, kwenu bange utawala. Au sio bwana?
Ipo hivyo, mimi mwenyewe nina nyumba kwetu na silali kwetu. Hapa hapa Bongo.
Wewe tangu na maana ulali nyumbani?
Silali nyumbani, mimi nimepanga bro, nimepanga Kimara pale.
Ah, hapo sana nimekuelewa. Ambapo ndo wife yupo kule.
Ya, waifu yupo hapa hapa, nimekuja kusalimia.
Ah, yeye anakaa hapa Moriani.
Nakaa naye sema tumekuja kusalimia na interview leo. Nikaona bora tukutane nilipozaliwa.
Bwana, mimi nashukuru sana ni kuwa nakutafuta, mwisho wa siku nimekupata. Malizia mwanangu. Hebu waambie watu vile ambavyo Nyundo mkali, afu arushe wale wana ambao wao unawakubali yani. Afu na chama langu naitwa Baidoa.
Baidoa.
Wanatamani sana kuone. Wapeleke mjini, maiki hapa.
Bwana Baidoa.
Baidoa na wakali.
Bwana anangu Baidoa nyua kali kabisa. Kwani Baidoa na kiboko nani kiboko? Baidoa na kiboko nani kiboko? Wewe anangu Baidoa ni mfokoe mwanenu nini? Kaja Vingunguti leo. Huyu kaja Vingunguti mahakama ya simu. Au sio bwana? Bwana wanangu nawakubali sana. Sema kwa mna uchamba chamba umbea kwenye comment kwa maisha kukutana. Afu mimi sijazaliwa SOUTH AFRIKA mwanangu. Na afu kijabia Hindi kwa watu wanaonijua wakali wangu. Yaani msinge chamba umbea kwenye comment. Mimi nita screenshot picha yako nitatembea naye mfukoni wewe. Hujatoka kumbe.
Bwana mwanetu anaitwa Magolide, mmoja kati ya watu ambao wana kijiji chao mtandaoni, watu wanaenjoy sana kile ambacho amekuwa anakifanya kila kukicha. Nyundo TV tukasema wacha tumtafute tuzungumze naye. Kuna mengi ambayo tumezungumza naye kuanzia maisha yake, alipotoka, vile ambavyo wanaishi Sauzi, na kubwa zaidi ninyi ambao mnamsema ama mnawasema watu ambao wanaishi Sauzi. Watu wameenda kupambana bwana, watu na vyao, siku hizo wana pasipoti, wanaenda kihalali, wanarudi kihalali. Nafasi ni ya kwako, tuambie chochote kwenye comment hapo ambacho unahisi itakuwa kinaendana na kiki ambacho tumekizungumza. Lakini kubwa zaidi, nenda kamfollow Magolide mwanetu TikTok, nenda kamfollow Instagram, nenda kamfollow.
Bwana nina akaunti mbili TikTok, kuna Magolide backup na nina Magolide yenyewe kabisa, mamba na kiboko nani kiboko. Backup anaendesha mama mpenzi naye mpenzi. Au sio bwana? Magolide mwenyewe anaendesha mwenyewe mamba na kiboko. Au sio bwana? Na kwa wote mnaotumia misemo bila ruksa yangu, dawa yenu upo pale, mama anaichemsha. Makulu, dawa yao sipo jikoni unaichemsha. Hajatoka bado.
Bwana, shukrani sana.